Siku 10 za maombi, ikiwa ni siku ya 8, somo linasema utupe leo riziki yetu. Fungu elekezi ni Wagalatia 6 mstari ule wa 9 na wa 10, nalo linasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Mungu atatoa. Siku moja nilitumia muda kushughulikia mipango inayohusiana na fedha. Baada ya kutenga zaka yetu na asilimia ndogo kwa ajili ya utume na wahitaji, nililipa bili zote. Nikatenga baadhi kwa ajili ya karo ya shule ya vijana wetu na kuwa na sehemu ndogo iliyobaki kwa muda uliobaki wa mwezi kwa ajili ya chakula na gharama nyinginezo. Niliingia kwenye gari letu ili nipeleke fedha za karo hadi shuleni na kuondoka. Mvua kubwa ilikuwa ikinyesha. Kabla tu ya kuingia kwenye barabara kuu ya shule, nilimuona mwanamama mmoja akionekana kuwa na huzuni. Nilisimamisha gari na kugundua kuwa ni mwanamama ambaye nilikuwa nimembatiza miezi michache tu iliyokuwa imepita. Alikuwa akilia. Kuna tatizo gani? Niliuliza. Hatimaye alieleza kwamba yeye pamoja na wengine wengi alikuwa amepoteza kazi wakati kiwanda cha jirani kilipofungwa. Kisha yeye pamoja na watoto wake wawili wadogo alifukuzwa katika nyumba yake kwa kuwa hawakuweza kulipa kodi na sasa hawakuwa na chakula tena. Nilimpeleka kwenye duka la vyakula na kujaza chakula kwenye mkokoteni, nikilipa kwa kutumia sehemu ya karo ya shule. Katika kumrudisha shuleni, nilimpigia simu mwenye nyumba na kwa shida nilifanikiwa kufanya makubaliano naye, ambapo nilitumia fedha ya karo iliyobaki kulipa nusu ya deni lake na mwenye nyumba alisamehe nusu nyingine. Niliwapigia simu wajumbe wa baraza la kanisa na walilipa bili ya umeme. Pia nikasema baada ya kusimama msaidie mtu mwingine aliye na uhitaji. Alishukuru sana. Nilipofika nyumbani na kumwambia mke wangu kwamba nilikuwa nawaza jinsi tutakavyolipa karo, alisema kwa shangwe, Mungu atatoa. Mchana ule nilipoangalia sanduku la barua, nilipata bahasha yenye na hundi ndani yake. Ni kiasi kile kile nilichotumia kumsaidia yule mwanamama. Mungu anatujali sana zaidi ya vile tunavyowajali watoto wetu. Anaahidi kwamba atatulisha katika Isaya 33 mstari wa 16. Lakini zingatia neno utupe kwenye aya utupe leo riziki yetu. Kwa wazi kabisa Yesu anatudokeza kwamba tusiombe tu kwa ajili yetu bali pia kwa ajili ya wale wanaotuzunguka. Kwa kweli Biblia iko wazi kabisa kwamba sharti tuwapende wengine kama vile tunavyojipenda. Marko 12 mstari wa 31. Na lazima tuombe kwa ajili ya wengine. Yakobo 5:16. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo. Galatia 6 mstari wa 2. Wanafunzi wa karne ya kwanza walifanya hivyo. Walikuwa wamoja katika kila kitu walichokifanya. Matendo 4 mstari wa 32. Sala zetu hazipaswi kuwa ombi la ubinafsi. Kwa faida yetu wenyewe tunapaswa kuomba ili tuweze kutoa. Kanuni ya maisha ya Kristo lazima iwe kanuni ya maisha yetu. Tunapaswa kuomba baraka kutoka kwa Mungu ambazo tunaweza kuzifikisha kwa wengine. Uwezo wa kupokea hupokelewa tu kwa kutoa. Hatuwezi kuendelea kupokea hazina za mbinguni bila kuziwakilisha kwa wale wanaotuzunguka. Zingatia kwamba sala ya Bwana haizungumzi kuhusu riziki kwa ajili ya kesho, ni kwa ajili ya leo tu. Wana wa Israeli waliweza kuokota mana kwa ajili ya siku moja tu. Mungu hataki usumbukie ya kesho, omba kwa ajili ya leo. Omba ili wasaidie wengine. Tafuta kuwabariki. Kabla wafuasi wa Yesu hawajahubiri, wanapaswa kuonesha upendo wao kwa Mungu kwa kuwa mbaraka kwa wale wanaowazunguka. Katika hukumu, Yesu hatauliza kama ulienda kanisani au ulifanya mambo mengine mazuri, ingawa hatupaswi kuacha kukusanyika. Katika Waebrania 10:25 atasema, nilikuwa ni uchi na mwenye njaa na kiu. Jinsi ulivyowapenda wale waliokuzunguka inaonyesha jinsi ulivyonipenda. Tazama Mathayo 25 mstari wa 31 hadi 45. Mungu anakuita ili uombe kwa ajili ya jirani yako, mpende jirani yako na uwe baraka kwa wote wanaokuzunguka. Mungu akubariki.